Nazidi kusonga mbele kwa njia ya imani. Ni muda wa ushuhuda sasa, matendo makuu ambayo yanatendeka hapa katika kanisa la Forward in Faith kupitia mtumishi wake Evangelist and Apostle Anthony Mkane. Mimi naitwa Regina Mlowe, nipo na kaka hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Salama kabisa. Ehe, unaitwa nani na umetokea wapi?
Mimi naitwa Filipo Elasto Andrew, natoka Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam mpaka hapa leo hii, nini ambacho unahitaji kushuhudia kwa sasa?
Mimi nashuhudia kwa sababu nilikuja huku nikiwa siwezi kuongea wala kusikia, maana hili tatizo lilinipata tu ghafla, maana nilikuwa ni mzima kabisa.
Umetokea Dar es Salaam ukiwa uongei?
He said that he's from Dar es Salaam, unable to speak.
Sasa ilikuwaje mpaka ukatoka Dar es Salaam wakati Dar es Salaam kuna makanisa, kwa nini usingeenda huko ukaja Makambako?
Dar es Salaam nilianzia kwenye kanisa langu ambalo nilikuwa ninasali.
Usitaje sasa majina ya makanisa, eleza tu kwamba kanisa hivi hivi na hivi.
Kwa hiyo nilitafuta msaada wa maombi nikaombewa, lakini sikupona.
Hebu tuambie tatizo hili lilianza lini?
Chanzo ni sababu ni nyumbani kutokea msiba. Sasa nikawa nimeenda nyumbani msibani huko Mwanza. Mimi ni mtu wa Mwanza. Nilipofika kule Mwanza, babu alikuwa amefariki, ambaye yeye alikuwa ni mganga. Basi alipofariki tukawa tumezika, kikao cha familia kikawa kimefanyika pale. Sasa kuna mdogo wake na babu akawa ameniita pembeni, akaniambia, bwana, inatakiwa hii mikoba uchukue wewe sababu babu yako alikuteua wewe. Nikamwambia mimi siwezi. Kwa hiyo nikawa nimekataa. Akaniambia sasa kama hutaki kuna jambo kubwa litakupata.
Then he said, if you won't agree, something is going to befall you.
Akasema kama hutaki kuna jambo kubwa litakupata.
Nikasema kwamba haitowezekana kwa jina la Yesu.
Akasikiliza, akasema haitawezekana kwa jina la Yesu, akalikataa.
Then he said, it is not possible in the name of Jesus.
Mimi nimepapenda hapo.
Kwa hiyo baada ya hapo nikafungasha mizigo yangu.
Ukafungasha ukatoweka.
Maana hiyo siku ilikuwa ni siku ya kugawa nguo. Kwa hata nguo sikushiriki kwenye hilo.
Ukujaribu kushiriki hata kuchukua nguo. Mirathi.
Nikakata tiketi, kwa hiyo nikawa nimeondoka usiku.
Tuambie sasa ulipofika Dar es Salaam katokea nini?
Nikawa nipo kwenye kazi zangu kama kawaida. Nafanya kazi, maana mimi ni mpishi. Nafanya kazi kwenye hoteli moja pale Sinza. Basi nikawa nafanya kazi, nafanya kazi. Sasa baada kama siku 4 hivi, sasa kuna hiyo siku nilikuwa nipo kazini, ghafla nikahisi kizunguzungu kinakuja ghafla tu. Nikawa nimeanguka chini. Watu wakawa wamenisaidia, wameweka pembeni. Lakini mwisho wa siku nilivyoshtuka ndo nikawa sisikii, siongei wala sisikii.
Then when he woke, he was not able to hear or speak.
Husikii wala uongei. Mzee ameshasafiri.
He's saying after his grandfather died,
Aliyekufa, kumbuka aliyekufa ndo mganga wa kienyeji.
the one who died was a witch doctor.
Ameinuka tena.
Then he rose again.
Akasafiri kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam kwa kijana.
And then he traveled from Mwanza to Dar es Salaam.
Mwambie wokovu unalipa.
Tell your neighbor that salvation pays.
Ndo pale Dar es Salaam kuna ndugu yangu, nikabidi niende kule kwake kumueleza, maana nikamueleza kwa daftari, nilikuwa naandika kama hivi.
Unaandika.
Basi nikafika pale nikamueleza, ikabidi sasa yeye awapigie simu kule nyumbani awaeleze.
And then he said he went to ask for help through writing on a piece of paper.
Akawaeleza nyumbani.
Lakini hawakuwa na msaada wote.
And he asked a person to call his relative.
Kwa hiyo akanizungusha kwenye makanisa kama hivyo, lakini sikupona.
His relative did not help him.
Ulizungushwa kwenye makanisa.
Na
He's saying he was going from church to church.
Makanisa mangapi umezunguka?
makanisa manne kwa mara wanne,
Manne.
He was
lakini sikupata uponyaji wote. Sasa kuna rafiki yangu yeye ni Mkinga, kwao ni Makete, na yeye nikawa nimemueleza, maana mimi nilikuwa natumia SMS, nikamtumia SMS kumueleza jinsi ambavyo imenipata. Akaniambia wewe jambo dogo sana, subiri nikupeleke nikuunganishe na mzee mmoja yupo huko Ipila Makete, atakusaidia. Basi akanitumia ile namba na mimi nikampatia rafiki yangu simu, akaongea naye, akawa amueleza, nikampatia location yote kwamba nije huku. Nikawa nimefunga safari kuja huku mwezi wa 4 sasa kuja Makete, nimeenda Makete huko ndani ndani huko, mtu mmoja anaitwa Ipila huko. Nimekaa kule kama wiki nzima, nimechanja machale, nimeoga maji, nikavishwa kuna shanga fulani nilikuwa nimevalishwa hivi. Sema kweli nilipata kupona, nikaongea vizuri kabisa.
rituals.
Alikuagua ukapona?
Nikapona, nikaweza kuongea kabisa vizuri kabisa.
Maganga nayo bwana sio ya mchezo bwana.
Nilipona kabisa.
After he performed the rituals, he started to speak.
Sio ya mchezo. Yaani mimi nakwambia sio mchezo. Kama yanaweza kusafiri kiroho Mwanza mpaka Dar, hakuna usafiri. Jamaa amekata tiketi yenyewe bila usafiri. Sasa anasema lilimwagua na jamaa likaanza kuongea.
Basi nikafika Makete,
Ndio.
After reaching to the other witch doctor, he was able to speak,
nikaanza kuongea vizuri tu, nikapewa ile shanga.
Ndio.
and then he was given a chain.
Lakini nilipofika Dar es Salaam tu
Ulipofika Dar es Salaam
But when he reached in Dar es Salaam, the
ile hali ikajirudia.
ikajirudia tena.
situation
Ile hali tena nikajirudia vile vile, nikaanguka. Nilivyoinuka tena nisisikii wala siongei. Basi ndo wakanitoa pale kazini, wakanipeleka kule kwa ndugu yangu anaishi Mbagala. Kaenda kule, akanaye akanipeleka tena kwenye makanisa hivyo hivyo, kukawa hakuna msaada. Sasa mimi nikakaa nikaanza kuwaza nifanyeje. Ikabidi tumpigie simu yule mganga. Pigia simu mganga tukamueleza. Mganga akasema kwamba hawezi tena kunitibia sababu wao jamaa wamejipanga, wamekuwa wengi sana, yeye hatoweza. Kwa hiyo inabidi tu nikubali kuwa mganga. Sasa mimi nikaa nimekata tamaa kabisa, nikae tu. Tangia hiyo mwezi wa 4 mpaka wa 6 umefika, mimi nilikuwa nimekaa tu nimeshakata tamaa, nimeshaamua kuwa bubu. Sasa nikakumbuka kwamba kule Makambako kuna mtumishi mmoja anaitwa Anthony Mkane, nilikuwa namsikia kwenye redio. Maana nilikuwa ni mpenzi sana wa redio, nilikuwa napenda sana kufuatilia redio. Lakini wao simwamini, lakini wao nasikia watu wanasema kwamba wamepona, wamepona. Sasa nikapata watu kama msubiri pia niende wapi? Niende Makambako huko.
Na wewe ukiwa haumuamini yani.
Nilikuwa simwamini. Mimi nilikuwa napenda kuwasikiliza nyie hapo akina Regina. Nilikuwa napenda kuwasikiliza akina Brown, nasikia basi, lakini kisikia tu wameweka Anthony Mkane na zima redio. Kwa hiyo nilikuwa ni simkubali, kwa maana tapeli tu.
Kawaje sasa mpaka ukamwamini?
Yaani nilipata tu ile mwamko, maana kama nimejaribu kwa hawa manabii wa huku Dar es Salaam wameshindwa kuniponyesha, labda ngoja niende kwa huyu Mkane huyu. Yaani nafsi ilikuwa inanisukuma ngoja niende. Ndio nikawa nimefika hapa kanisani, nimefika maana hapa mimi hapa sina ndugu, kusema kwamba kuna rafiki tu. Kwa hiyo kuna sehemu nilikuwa nimepanga Matema, nilifika kuna mdada ambaye ni shemeji yangu ambaye alikuwa alipanga naye sehemu moja, nikawa nimwandikia haya maelezo, maana nilikuwa siwezi kuongea. Maelezo haya alikuwa anasema kwamba anipeleke wapi kwa Mkane, mimi nilikuwa namwambia anipeleke kupitia maelezo. Kila ananiambia mimi hapa nilipo na mgonjwa, mtoto wangu huyu hapa anaumwa sana. Hakuna, alikuwa anaandikia kwenye maelezo hivyo. Kwa hiyo labda mimi cha kusaidia nikulipie bajaji uende. Kwa ndo nikawa nimefika huku, nimefika hapa, wamenipokea vizuri, nikawapa karatasi, nikaeleza mimi wakasoma. Sema kweli ni kuna ile saa 11 alikuwa mkutana na mtumishi akawa ameniombea pale ile kule ofisini kule, lakini sikupona. Nikarudi tena kwenye ibada huku ndani ile ya watu wengi kwenye maombezi tena ndo, lakini tena tukaomba sikupona, lakini mwishoni akawa ameshamaliza su nini, mimi na mwana nataka kuondoka, mimi ikabidi nimkimbilie, watu wananizuia, lakini ikabidi nimkimbilie, ananiambia aniombee tena. Ndio hivyo niombea hapo. Sema kweli nilisikia kizunguzungu, nikaanguka chini, niliweza kushtuka hapo nimepona kabisa. Mpaka sasa unavyoniona hapa ninaweza kuongea vizuri na nasikia vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana hii madhabahu ya Forward in Faith. Naona Mungu anatenda kazi sana na chini ya mtumishi wa Mungu, mtumishi Anthony Mkane.
Hongera sana.
Asante sana.
Sawa, wewe ulikuwa humwamini lakini Mungu ametenda kupitia yeye. Una kipi cha kuambia wengine ambao walikuwa hawaamini au hawaamini mpaka sasa?
Mimi nasema tu kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, na huyu sio mtumishi wa mchezo mchezo, huyu ni mtumishi ambaye ana nguvu ile ya Mungu. Hivi kweli imagine nimetoka Dar es Salaam mpaka nimekuja huku, aniombea siku moja. Tutoka kwamba nimekaa wiki, nimekaa hapa siku moja, nimepata uponyaji. Kwa hiyo waje kama kuna wagonjwa huko waje wapate uponyaji. Hapa kuna nguvu ya Mungu.
Asante sana na hongera sana.
Asante sana, barikiwa.